Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni mwaka mmoja tangu mlipuko wa Ebola huko DRC, muda mrefu zaidi kutokea katika historia ya nchi hiyo. Baadhi walifanikiwa kupona.
Na mimi kuitika kukuya huku kabisa ilikuwa problème. Mimi neema Mungu imenishimamisha, nimepona na bien. Na banganga huku kabisa Mungu ababariki sana, wametushughulikia kuvyote.
Tanzania yapata kituo kipya kwenye uwanja wake wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam. Sasa yahimili abiria milioni 6 kwa mwaka. Hoteli ya Dusit D2 jijini Nairobi yafunguliwa upya miezi 7 baada ya watu wenye silaha kuua watu 20 hotelini hapo.
Na michezoni, Arsenal wamevunja benki. Wamemsaini Nicolas Pepe, raia wa Ivory Coast, kwa dola milioni 87 za Marekani, kiwango cha 4 kwa ukubwa katika ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni mwaka mmoja leo tangu mlipuko wa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangazwa. Utafiti mpya umebaini kuwa ulianza na kuenea miezi 4 kabla ujulikane. Nchi hiyo ina uzoefu wa kupambana na maradhi hayo, lakini mara hii wamekumbana na changamoto nyingi. Ebola imeathiri eneo la vita lenye watu wanaosafiri na wengi wao bado wanapinga uwepo wa ugonjwa huo. Zaidi ya watu 1800 wamefariki dunia kati ya 2700 walioambukizwa. Mwandishi wa BBC Ansoi alizuru tena kitovu cha mlipuko wa Ebola katika mji wa Beni na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jitihada za kukomesha Ebola. Wagonjwa wanaopata matibabu mapema ndio aghalabu hupona. Lakini mashariki ya Kongo, kutoamini kuwepo kwake kunachangia kueneza Ebola. Nilipotembea hapa mwezi wa Januari, kituo hiki cha kuwatibu wagonjwa wa Ebola kilikuwa kidogo, lakini sasa kuongezeka kwa idadi ya watu ambao wameambukizwa pia kumemaanisha kwamba vituo kama hivi vimeendelea kuwa vikubwa. Japo kufikia wakati mwingine hapa mjini Beni hakukuwa na visa vipya vya maambukizi na huduma kadhaa zikaelekea katika maeneo yaliyokuwa yameathirika. Hata hivyo, kwa hivi sasa Ebola imerudi hapa na inaambukiza watu wengi zaidi kushinda eneo lingine lolote. Na hiyo ni funzo kwamba hadi watakapoangamiza maambukizi ya Ebola, wahudumu wa afya sharti wasalie katika ile hali ya tahadhari. Kadri ya watu wanavyosafiri ndivyo pia maambukizi yanaenea. Baadhi ya wanaoshukiwa kuugua wametoroka na kueneza maradhi hayo. Shirika la Afya Duniani sasa linasema linabadilisha mbinu wanazotumia.
Now we have been asking the community themselves to elect the person who will detect the contacts, who will identify the contacts, follow them up, and who will alert us that there is a sick person.
Kwa sasa tunashirikiana na jamii ili kuwachagua wawakilishi ambao watawatambua wale walio na magonjwa na watufahamishe.
Lakini katika kiunga kimoja cha Beni inaonekana hali haijabadilika. Tunaelezwa kuwa kuna mazishi hapa, lakini barabara imetiwa vizuizi. Dakika chache baada ya kuwasili, tunaonywa tuondoke. Hofu na hasira zimetanda. Wauguzi katika zahanati hii wametoroka. Wahudumu hawa wa afya wanaruhusiwa kuisafisha. Kumekuwa na wagonjwa wa Ebola hapa, lakini jamii imemlaumu daktari kwa kuwaelekeza wagonjwa hao katika kituo maalum cha kutibu Ebola ambapo wanalalamika wengi hufa. Kuna wale wasioamini kuwa Ebola ipo na wanakataa matibabu.
Ces attaques qui ont ciblé les personnels soignants.
Kumekuwa na mashambulio dhidi ya wahudumu wa afya. Najua madaktari waliouawa. Hali hiyo inaathiri vibaya juhudi za kupambana na Ebola.
Vikundi tofauti vya waasi viko katika eneo hili. Uwepo wao umefanya vita dhidi ya Ebola kuwa ngumu mno. Lakini kila wanapopona wagonjwa, sherehe kama hii hufanyika kuwatia motisha wote wanaohusika.
Maanake wakati tungali kumugine tunasikiaka mambo mingi, baseme oh, kule ukaenda kule unaposha enda kofia mara moja unaona mnakuwa naijungusa kumugine nzoba tulisha vielewa na shie tutaenda elezea wengine ke magonjwa iko.
Kuna mimi kuitika kukuya huku kabisa ilikuwa problème.
Mene neema Mungu imenishimamisha, nimepona na bien. Na banganga huku kabisa Mungu ababariki sana, wametushughulikia kuvyote venye sikukuwa na wazia hata maisha me vyote kabisa bamenifanyizia.
Na sasa wanaporejea nyumbani, wanapeleka ujumbe muhimu kwamba Ebola inaweza kukomeshwa. Ansoi, BBC, Beni.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Nchini Somalia, vyombo vya habari vya taifa vinasema kuwa meya wa Mogadishu Abdirahman Omar Osman amefariki dunia juma moja baada ya kujeruhiwa katika shambulio la bomu. Bwana Osman na maafisa kadhaa wengine walipelekwa Qatar kwa ndege ili kupata matibabu baada ya shambulio hilo katika ofisi ya meya. Watu kama 6 wengine waliuawa pale mshambuliaji mwanamke alijitolea mhanga aliporipua mabomu katika mkutano kuhusu usalama. Wapiganaji wa Houthi nchini Yemen wamewaua watu zaidi ya 30 katika lile wanaloelezea kuwa shambulio la kombora dhidi ya gwaride mjini Aden. Wapiganaji wanasema majeshi tiifu kwa serikali yanajitayarisha kufanya shambulio jingine dhidi ya ardhi inayodhibitiwa na Wahuthi. Serikali ya Yemen na washirika wake wa Saudi Arabia wameituhumu Iran kuwa ilihusika na shambulio. Madaktari wa India wamemng'oa mvulana wa miaka 7 tu meno zaidi ya 500. Mvulana huyo ana ugonjwa wa meno usio kawaida. Picha kinywa chake zimeonyesha meno mengi, mengine madogo ndani ya uvimbe kwenye kinywa. Yalitolewa baada ya upasuaji wa saa 5 katika hospitali ya mjini Chennai. Meno yalikuwa na uzito wa kama gramu 200. Tanzania imepata kituo kipya kwenye uwanja wake wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam. Kituo hicho namba 3 kina uwezo wa kuhudumia wasafiri milioni 3.5 na kuzidisha idadi ya abiria wanaoweza kupata huduma katika uwanja huo kwa ujumla kufikia milioni 6 kwa mwaka. Tanzania ni maarufu duniani kwa vivutio vya utalii kama vile Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama na pwani maridadi za Zanzibar. Inadhaniwa kituo hiki kipya kitahudumia zaidi wasafiri wa kimataifa huku kituo namba 2 kikiangazia zaidi wasafiri wa ndani ya nchi. Mwandishi wetu Egan Sala anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Naomba makofi, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja.
Ishara ya safari mpya ya Tanzania kujizatiti katika kukabiliana na ushindani katika soko la biashara ya usafiri wa anga duniani. Jengo hili la tatu la abiria limegharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300.
Sasa hivi Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3 inapitisha abiria milioni 5 kwa mwaka, na ongezeko la abiria liko kati ya 2.5% na 3% kwa mwaka. Moja kwa moja unaona kwamba haitachukua muda, Terminal 1, Terminal 2 hata Terminal 3 nayo itajaa.
Jengo hili lina uwezo wa kuhudumia abiria 2800 kwa saa.
Takribani abiria milioni 6 kutoka kote ulimwenguni wanatarajiwa kuruka ama kutua katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hii ikiwa ni baada ya uzinduzi rasmi wa jengo hili la tatu la abiria. Na tayari makampuni 18 kati ya 23 ya kimataifa ya ndege yanayotoa huduma zake hapa nchini Tanzania yamehamishia huduma zake katika jengo hili.
Serikali ya Tanzania inaamini kuboresha usafiri wa anga ni kiungo muhimu katika uchumi.
Bila kuamua, Tanzania tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua. Nchi yetu pamoja na miradi yake imeweza kufanikiwa na italeta faida kubwa kwa maendeleo ya Watanzania.
Baadhi ya Watanzania wanaonekana kupokea kwa furaha uzinduzi huu.
Hapo nyuma tulikuwa tuna tatizo la upungufu wa sehemu ya kiwanja ambayo inaweza kuchukua ndege nyingi sana na watu wengi, lakini Mheshimiwa Magufuli ameweza kutatua tatizo hilo.
Endapo watalii watakuwa wengi kwa namna moja ama nyingine, tutajua kwamba itafungua fursa mbalimbali za kodi kukua pamoja na uchumi wetu kuongezeka katika taifa letu.
Ili urahisishaji wa usafiri tofauti na mwanzo, hata kwenye ukaguzi wa mizigo ilikuwa shida, lakini sasa hivi naona sehemu nyingi sana za ukaguzi. Kwa hiyo kiuchumi nchi yetu itaenda vizuri.
Tukio hili linakuja ikiwa ni majuma kadhaa yaliyopita, shirika la ndege la Tanzania lilianza safari zake za kimataifa nje ya bara la Afrika. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mashirika ya msaada yameshauri kuwa mipaka ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nchi jirani ibaki wazi wakati DRC inajaribu kudhibiti mlipuko wa homa ya Ebola. Mwaka mmoja tangu homa hiyo kuzuka Kongo, Rwanda iliamua kufunga mpaka kwa muda mfupi karibu na mji wa Goma. Rais wa Tanzania amezindua rasmi kituo kipya kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Kituo hicho kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere utaongeza takriban maradufu idadi ya abiria wanaotumia uwanja huo. Hoteli ya Dusit D2 ya mjini Nairobi imefunguliwa upya tena leo baada ya zaidi ya miezi 7 kutokana na watu 20 kuuawa na watu wenye silaha. Hoteli hiyo ilipoteza wafanyakazi wake 6 kwenye shambulio la Januari. Sasa usalama umeimarishwa ndani na eneo linaloizunguka. Inapofunguliwa tena, imesemwa ni katika kile kinachotajwa kuwa ni ishara ya uvumilivu na ujasiri dhidi ya mashambulio yaliyofanywa na wapiganaji wa Al-Shabaab. Serikali ya Kenya inafanya mabadiliko katika sekta ya usalama. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anaarifu zaidi.
Tarehe 15 mwezi Januari mwaka huu, watu waliojihami vikali wanavamia hoteli ya kifahari ya Dusit jijini Nairobi. Wanarusha mabomu na kufyatua risasi kiholela. Mamia ya watu wanakimbilia usalama wao na wengine wamekwama ndani ya majengo, huku maafisa wa usalama wakianza juhudi za kuokoa raia. Wakati shambulio linapomalizika saa 16 baadaye, tayari watu 21 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Lakini miezi kadhaa baadaye, taswira ni tofauti kabisa. Kuna sherehe wakati hoteli ikifunguliwa tena kwa mara ya kwanza tangu shambulio lilipotokea. Hii inafuatia hafla iliyoandaliwa hapo jana ya kupeperusha bendera ya hoteli. Bendera hii imepelekwa katika mataifa 6 duniani kama kumbukumbu ya wafanyikazi 6 wa hoteli hii waliokufa kwenye shambulio. Hoteli yenyewe imekarabatiwa, hata alama za risasi zilizokuwa ukutani sasa hazionekani. Usalama pia umeimarishwa.
But nobody's actually even talking about what happened.
Ari kama familia imeendelea kuwa imara zaidi kuliko hata hapo kabla, na hiyo ndio sababu kila mmoja ana shauku ya kutaka kujua hoteli hii tunaifungua lini.
People say, when are we going to open? When are we going to have the guests back? When are we going to take care of them? And that is the excitement behind it. Kenya we have overcome, and we can't, and we will not allow anybody to interfere with what we believe and what we are as a country and what we are doing for our guests.
Hakuna anayezungumzia kile kilichotokea. Badala yake ni hamu ya kutaka kujua tutafungua lini tena na kuanza kuhudumia wateja wetu.
Lakini kwa familia nyingine za waathirika, maisha yamebadilika kabisa. Diana Otieno alimpoteza mume wake katika shambulio hilo. James Oduor alikuwa mchambuzi na shabiki mkubwa wa kandanda. Amewaacha watoto wawili wadogo.
I kept thinking that they're kids and they'll forget.
Na kama waathiriwa wengine, Diana anaitaka serikali kuongeza nguvu zaidi na kuhakikishia Wakenya usalama wao.
Government ya Kenya tufikirie venye tunaweza, kama ni kupeleka watu wetu training, waende wa train waweze kujua how to deal na maneno kama hiyo ikitokea, ama hata isitokee, tunaweza fanyaje, tunashika hiyo fununu kwanza kabla itufikie. So tuangalie kwa makini, tuone shida iko wapi haswa.
Tangu shambulio hilo la Dusit, serikali imetangaza mipango mipya na thabiti ya kuimarisha usalama, ikiwemo pendekezo la kuwapa walinzi binafsi silaha ambao watafanya kazi pamoja na maafisa wa polisi. Lakini mabadiliko hayo hayajawaridhisha wengi ambao wanahofia huenda yakafanya usalama kudorora hata zaidi.
Si kila askari ambaye utatoa askari, unachukua mtu ametoka form 4, unamchukua unatrain kama security officer wiki 2, alafu unampea silaha. Hiyo haifai na itafanyika namna hiyo.
Shambulio la kigaidi katika eneo la Riverside limeongeza idadi ya maeneo yaliyoshambuliwa na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab nchini Kenya. Lakini serikali inatumai kuwa walinzi kama hawa wanaofuzu hii leo watasaidia kuzuia mashambulio kama haya katika siku za usoni. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Ripoti katika vyombo vya habari Marekani zinasema Hamza bin Laden, mwanaye aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden, ameuawa. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, hata hivyo haijathibitisha kifo chake. Miezi michache iliyopita, Marekani iliahidi dola milioni 1 kwa taarifa ambazo zilisababisha kukamatwa kwake. Esther Kahumbi anaarifu.
Picha hizi zinasemekana kuchukuliwa wakati wa harusi ya Hamza bin Laden, na licha ya Marekani kumworodhesha kama mmoja wanaosakwa zaidi duniani, picha za mwanawe Osama bin Laden hazijaonekana hivi karibuni na hakujulikana alipo. Mapema mwaka huu, wakuu katika serikali ya Marekani walitoa ahadi ya dola milioni 1 kwa taarifa ambazo zingewezesha kukamatwa kwake. Kiwango hicho cha fedha pengine ishara ya uoga kuwa alikuwa anajitokeza kama kiongozi mkuu na hatari katika uongozi wa Al-Qaeda.
Hamza has been
Hamza ametoa ujumbe mtandaoni akitoa wito kwa wafuasi wake kufanya mashambulizi dhidi ya Marekani na washirika wake wa Ulaya.
And its Western allies.
Baba yake alitekeleza shambulizi la kigaidi Septemba 11 mwaka 2001, siku ya kifo na majonzi nchini Marekani. Miaka 10 baadaye, vikosi maalum vya Marekani vilifanikiwa kumpata na kumuua Osama bin Laden nchini Pakistan. Barua zilizokuwa zimeandikwa na kiongozi huyo wa Al-Qaeda zilipatikana zikisema alikuwa anamtayarisha mwanawe kuchukua hatamu za uongozi. Marekani inaamini Hamza sio tishio tena. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda ambapo Arsenal wamesaini winga Nicolas Pepe kutoka Lille kwa kuvunja rekodi ya klabu ya dola milioni 87 za Marekani. Mchezaji huyo mwenye miaka 24 amesaini mkataba wa miaka 5. Pepe alifunga mabao 35 katika mechi 78 tangu ajiunge na Lille mwaka 2017. Sasa amekuwa mchezaji wa nne ghali zaidi katika historia ya ligi kuu ya England baada ya Pogba na Lukaku kutoka Manchester United na beki wa Liverpool Virgil van Dijk. Tukisalia katika kandanda, mafarao wa Misri pengine hawataki kukumbusha matokeo yao ya michuano ya AFCON na walikuwa timu ya kwanza kumtimua kocha wao Javier Aguirre. Rais Abdul Fattah al-Sisi amesema nafasi yake lazima ichukuliwe na raia wa Misri. Tangu kushinda taji hilo kwa mara ya mwisho mwaka 2010, kocha watatu kati ya wanne katika muda huo wamekuwa wageni. FIFA wamethibitisha kwamba kombe la dunia la wanawake litaongeza kutoka timu 24 hadi 32 katika michezo ya mwaka 2023. Shirikisho la kandanda duniani limesema hatua hii imechukuliwa baada ya mafanikio makubwa ya mashindano ya mwaka huu kilichoandaliwa Ufaransa. Marekani walitwaa ubingwa kwa mara ya 4 sasa na kuandikisha historia ya kushinda taji hili. Nchi 10 zimeonyesha nia ya kuandaa mashindano yajayo, huku mchakato wa maandalizi haya utaanza tarehe 4 Oktoba. Na tukimalizia katika mpira wa kikapu, nchi 7 zitakuwa wenyeji wa msimu wa kwanza kabisa wa ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika itakayoanza mwakani mwezi Januari. Timu 12 zitagawanywa katika mikutano miwili na zitachezwa nchini Misri, Senegal, Nigeria, Angola, Morocco, Tunisia na Rwanda. Kampuni za Nike na Jordan ndizo zitafadhili mavazi na viatu zitakazovaliwa na wachezaji michezoni na hata wakati wa mazoezi. Timu kutoka Angola, Misri, Morocco, Nigeria, Rwanda, Senegal, Afrika Kusini na Tunisia ndizo hadi sasa zimesemekana kushiriki. Ligi hiyo itaendeshwa kwa kushirikiana na ligi ya mpira wa kikapu wa kulipwa Marekani, NBA.
We now have 40 players in the league who were either born in Africa or one of their parents were born in Africa.
Sasa tuna wachezaji 40 kwenye ligi ambao walizaliwa Afrika au mmoja wa wazazi wao alizaliwa barani Afrika.
So we see enormous opportunity, and I'll just add that the opportunity comes both through health and wellness, but also as an economic engine to spur additional growth here throughout the continent.
Kwa hivyo tunaona nafasi kubwa. Fursa hiyo inakuja kupitia ustawi, lakini pia kama injini ya kiuchumi ya kukuza ukuaji zaidi katika bara zima.
Kamishna huyu pia ameelezea wasiwasi wake juu ya mustakabali wa mashindano ya kimataifa ya mpira wa kikapu baada ya wachezaji kadhaa maarufu kutoka Marekani ikiwemo James Harden anayejulikana kama The Beard na Anthony Davis The Brow wakijiondoa kutoka kwa kikosi cha taifa kabla ya kombe la dunia la mpira wa kikapu ambalo linaanza nchini Uchina tarehe 31 Agosti. Afrika itawakilishwa na Ivory Coast, Nigeria, Tunisia, Angola na Senegal.
Tuna msimu mrefu sana na wachezaji wengi huwa na majeraha na hata uchovu mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kupata usawa kati ya michezo ya kimataifa na ya ligi kama NBA ili tuweze kuhakikisha kuwa wachezaji wana afya nzuri.
Ni haya tu kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Watu wasiopungua 300,000 hapo Uingereza wanasumbuliwa na maradhi ya ukosefu wa uwezo wa kusema au kuelewa lugha kwa sababu ya kuumia ubongo yaitwao aphasia. Hivi sasa kliniki ya kwanza aina yake imefunguliwa hapa London inayotumia teknolojia ya kisasa kabisa kuwasaidia watu. Mariam Omar anatuarifu zaidi katika maelezo haya yanayoanza na Alisha Malhotra mwenye umri wa miaka 26 na aliyenusurika kiharusi kuanza kujifunza tena kuzungumza.
Choking. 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 Choking.
Nakabwa, nakabwa, nakabwa.
My name is
Jina langu ni Alisha Malhotra. Nilipata kiharusi nilipokuwa na umri wa miaka 26. Ulikuwa ni mshtuko hasa.
Alisha alipata kiharusi mwaka 2016. Akabakia hawezi kusema, kusoma au kuandika. Kutokana na kiharusi chake, Alisha alionekana na maradhi ya ukosefu wa uwezo wa kusema au kuelewa lugha kwa sababu ya kuumia ubongo. Lakini sasa kliniki ya kwanza kabisa nchini Uingereza imefunguliwa katika hospitali ya chuo kikuu cha London. Na teknolojia yake ni ya kisasa kabisa, inaweza kumsaidia Alisha kuzungumza tena.
Je, ni mraba?
Kwa Alisha, shabaha ni kuigiza hali halisi ya ubongo ili kumsaidia kutafuta maneno yanayofaa kwa haraka na kupeleka ujumbe huo sehemu ya kumwezesha kukumbuka ili aweze kutoa ujumbe huo kwa haraka zaidi.
Elektroniki zilizowekwa katika fuvu la Alisha zinapeleka mapigo ya umeme kwenye ubongo wake ambapo zinamfanya kuyakumbuka maneno.
Tumegundua nchini Uingereza kuna watu 300,000 wenye maradhi ya ukosefu wa uwezo wa kusema au kuelewa lugha, afasia, na zaidi ya asilimia 40 miongoni mwao wanahisi wametelekezwa wanapoondoka hospitali. Katika jamii wanapewa kati ya saa 6 hadi saa 8 za matibabu, lakini utafiti tuliofanya unaonyesha unahitaji saa 100.
Kliniki inakusudia kutumia teknolojia ya kuigiza hali halisi ya ubongo na vile vile kutibu ili kuwasaidia mamia ya manusura wa kiharusi nchini Uingereza.
Utumiaji wa teknolojia kama wanavyofanya hapa unatuwezesha kutanua hasa kiasi cha msaada unaowekwa na ukarabati ambao mtu anaweza kupewa.
Sitaki kukata tamaa, nataka sana kujaribu teknolojia hiyo. Hakuna kukata tamaa, kwa hiyo ndio nafikiri hii itakuwa ni fursa. Naamini maisha sio rahisi, lakini utapata nafuu. Kwa hiyo kumbuka hilo tena na tena na tena. Fikiria tu akilini kwako ukisema naweza, naweza, naweza. Baada ya wakati watu hupona kwa hakika.
Mariam Omar, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.